Nilichokozana na Mama Hasani mimi ni kitendo cha kukataa kwenda Ngende.
Ngende.
Nimekataa kwenda Ngende kwa sababu jinsi nilivyoenda kutumia hizi dawa nikaambiwa ni wewe ungeenda Ngende, wewe ulikuwa ni wa kutolewa kafara.
Mm. Mm. Mm.
Yule Mama Hasani alikuwa sio mtu mzuri sana kwangu, kwa sababu tayari ana bifu lake ambalo anatembea nalo ndani ya moyo wake, kwamba mimi ningeenda kule angemaliza kabisa matatizo ya kuhusiana mimi na mwanae, sababu hata mimi nikiwa na mwanae pia hapendi.
Mm. Ana kinyongo.
Kwa hiyo na mimi nikasema basi kama ni hivyo, yeye amchukue tu mwanae sababu ni damu yake, aende nayo huko, ila mimi kwa sababu mimi sio damu yake, aniache tu na maisha yangu, nijihangaikie na mimi kimpango wangu niweze nini kupona.
Yes. Pona.
Na shoga yangu Mama Salama ndo kanishauri, wewe ukienda huko tu umeisha.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Kawaida kuweza kufuatilia mambo mbalimbali ambayo yanajiri mtaani. Tumekwenda moja kwa moja katika familia ya kina Latifa hapa, na moja kwa moja leo tuko live na Latifa kwa ajili ya kuweza kumpekenyua kwa mawili matatu ambayo yameonekana kuweza kutokea. Jambo kubwa ni kuweza kuifuatilia hali yake yeye mwenyewe Latifa. Latifa, habari yako?
Salama, sijui nyinyi.
Salama, habari ya muda?
Nzuri kama hivi mnavyoniona.
Okay, sawa. Dada Latifa bwana, tumeambiwa hali yako ilikuwa ni mbaya kidogo, ulikuwa unaumwa kidogo. Ulikuwa unaumwa nini?
Kuumwa kwangu mimi ni matatizo ya hapa na pale kutokana na mazingira yetu tunaoishi na kutokana na matatizo niliyokuwa nayo, ndo maradhi yanayoniandama kwa sasa.
Mm. Matatizo gani ambao umekuwa nayo?
Ya matatizo ya kuhusiana na mume wangu Hasani.
Yeah.
Kwamba yani tulivyoshirikiana inaambiwa kwamba yule alikuwa hajamaliza dawa, kwa hiyo ndo matatizo yalipoanzia.
Mm. Okay, sawa. Alikuwa hajamaliza dawa na matatizo ndio yalipoanzia. Umetumia jitihada gani sasa wewe kama wewe ili kuhakikisha unajitibia na unapona tatizo hili?
Jitihada nimepambana sana.
Mm.
Nimefikia hatua hadi imebidi nirudi kanisani.
Mm. Mm.
Nimerudi, mamangu kaja kunichukua kanipeleka kwenye maombi.
Mm.
Kweli kanipeleka kwenye maombi.
Mm.
Lakini akatokea shoga yangu Mama Salama.
Mm. Mm.
Akaniambia kweli Mungu tunamuomba.
Mm.
Na hata huku nakotaka kupeleka shoga yangu sio sehemu mbaya.
Mm.
Ni sehemu pia yenyewe pia ni maombi hayo, kwa sababu unapotumia ile dawa huwezi kutumia bila kumuomba Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mahali mimi nataka nikupeleke, kuna dawa nataka nikupe uendelee nazo nini kutumia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huku unaomba, huku na hizo dawa unatakiwa utumie.
Mm.
Basi mimi nikakubali.
Mm.
Kwa hiyo kuna dawa ambazo natumia za Mama Salama ambazo kaniletea.
Mm. Mm.
Kwa kweli shoga yangu Mama Salama nampenda sana. Mama yangu anaongea tu mambo ambayo hayafahamu.
Mm.
Kweli yeye hapendi mambo ya kishirikina, hayapendi, lakini mimi nini?
Mm. Mm.
Shoga yangu ananisaidia.
Mambo yanakwenda sawa.
Yanaenda sawa. Kwa sababu tangia nilivyoanza kutumia hizo dawa kwa imani yangu, kwa kweli nina nafuu.
Mm.
Na ndio maana mmeniona hata hapa nimekaa naongea kidogo, hata maneno leo yanatoka vizuri.
Mm.
Na nafuu.
Aha. Okay, sawa. Mara ya kwanza ulionekana ukifanya ibada kanisani, lakini mara baada ya hapo tumeona umeweza kuondokana na mtazamo wa ibada kanisani.
Ndiyo.
Sasa hivi umerudi tena katika imani za kishirikina. Ni kwamba unajaribu kuchezea ibada au ni nini ambacho unajaribu kukifanya?
Mimi ninavyoona zote ni ibada.
Mm.
Kwa sababu unapokuwa unamuomba Mungu alafu unapona, ni mojawapo pia ya ibada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kule mimi nilikoenda sio sehemu mbaya, kwa sababu hata wao wenyewe wanaotugaia dawa tunatumia ni wanamuomba huyo huyo Mungu mpaka sisi tunafanikiwa kupona.
Mm. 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 Mm.
Kwa hata mimi sijaona ubaya wa Mama Salama mimi kwenda kuniletea zile dawa, kunipa mimi nikatumia, au sijaona ubaya wangu mimi kwa kusema kwamba eti labda namjaribu Mungu na kuwa nasali huku naenda kutumia dawa za waganga, labda ni mshirikina.
Mm. Mm.
Hapana.
Yes.
Mimi naona tu yote ni sawa, kwa sababu yote ni ibada, kwa sababu mimi namuomba Mungu ili nipone, na ndio kusudio langu kubwa kwamba mimi nipone, kwa sababu mimi ninapokunywa zile dawa nahitaji tu kupona, na nikienda kule kwa maombi pia nahitaji kupona.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi naona tu zote ni sawa kwa kweli.
Kupona, yes. Mm.
Sijaona ubaya wangu ni upi.
Okay, sawa. Sasa unahitaji kupona, ndio maana umekwenda kwenye maombi na vile vile umerudi kwa mganga. Hizi sehemu zote mbili ambazo umezitumia, ipi sehemu ambayo imekupa matokeo ya haraka?
Kusema ukweli, dawa za Mama Salama zimenipa matokeo ya haraka.
Sitozisemea uongo. Na ndio maana nasema kuhusiana na shoga yangu Mama Salama, nampenda, nampenda, nampenda vibaya mno.
Yes.
Sababu ni rafiki ambaye ana uwezo wa kukusaidia wewe ukiwa kwenye majanga. Ni rafiki mwenye uchungu na mimi. Ni rafiki ambaye hawezi kuniacha shoga yake nikazalilika, ulimwengu ukakao ukanicheka akiwa yeye yupo. Nampenda sana shoga yangu. Kusema ukweli zile dawa mimi zinanisaidia, na ndio maana mimi nimetoka huko kwenye sijui kwa Yesu, sijui kwa nani, nimeamua kuja huko nilipo. Nampenda sana Mama Salama.
Kwa maana hiyo mchungaji aliyokusaidia mwanzo si kitu tena kwako.
Siwezi kusema sio kitu, ni kitu kwa sababu ni mchungaji na anaombea na wengine na wanapona. Ila kwangu mimi kwa kweli sikufanikiwa yeye kuniponyesha. Ila wengine mbona wanapona? Kwa siwezi nikamponda nikasema eti kwamba hafai au vipi, hapana. Kila mtu na imani yake. Kweli nilikuwa naenda kule, labda imani yangu ilikuwa haba, ilikuwa labda haijatimia au haijakamilika, kusema kwamba nikikaa kweli nikakaa nikamuomba Mungu kiukweli ukweli kabisa nikapona. Labda imani yangu ilikuwa haijatimia. Ndio maana labda imani yangu mimi imenipelekea huku kwenye dawa, na maana nazitumia kwa uhakika kabisa. Na ndio maana nimepata nafuu.
Ase. Inaonekana ni jambo moja ambalo ni kubwa sana na ni gumu sana. Sisi tulikuwa tunalichukulia kwa hali ya kawaida sana.
Ndiyo.
Vipi sasa baba yako? Baba yeye alikuwa katika mtazamo wa kiganga. Nakumbuka kipindi kile, kipindi cha wewe kuweza kugeuzwa miguu ya ng'ombe, yeye alikwenda Matombo Morogoro kwa ajili ya kuweza kuchukua dawa za kiganga kwa mganga wake kukusaidia. Sasa hivi vipi? Amebaki katika mtazamo wa mama ule wa kwenda kanisani au yupo katika mtazamo wa mama Salama wa kukusaidia wewe uende kwa mganga?
Kusema ukweli kuhusiana na baba yangu, katika watoto wake tumezaliwa wawili tu. Lakini huwezi amini mimi ni kipenzi cha baba yangu. Yaani baba ni ananisupport yani kwa 100%. Babangu ni mtu wangu kabisa wa nguvu. Ni ananipenda vibaya mno. Kwa sababu gani? Hawezi kuniacha mwanae niwe naangamia au nateketea kwa sababu ya. Ndio maana kwenye hili kweli sio alonipa dawa, alonipa dawa ni Mama Salama, lakini babangu kwa kweli ananisupport. Japokuwa mama anaongea, anamwambia, anafanyaje, lakini akiwa kama baba anamwambia huyo kwa sasa hivi inahitajika tumpe faraja, sababu ya matatizo anayoumwa au matatizo aliyopitia ni mengi sana. Tunachotakiwa sisi huyo tumfuatishe anavyotaka yeye. Sehemu yeye anayoiona kwake ni nafuu, ambapo atapata tiba ya kuhusiana na yeye, basi aende. Lakini sio sisi tukae tumkandamize au tumuongelee vibaya, sio vizuri, kwa sababu mimi hapa nilipo nahitaji faraja. Na hata mama anachonifanyia sio kitu kizuri, sababu mimi hapa nilipo nahitaji faraja. Nipetiwe petiwe ili niweze mimi kupona huku nilipo, sio mahali pazuri. Lakini mama yeye ndo anakaa ananiongelea vibaya. Mimi sijakataa kwamba simpendi Mungu, wala sijakataa kwamba niseme siendi kwenye maombi, hapana. Mimi maombi nayapenda, na huku pia nilipo mimi nahitaji tu tiba nipone. Kwa hiyo mama yeye alitakiwa mimi awe ananisapoti na sio kuniongelea vibaya. Ni hayo tu ndugu mwandishi.
Okay, sawa. Mama anatakiwa kusapoti na sio kukuongelea vibaya. Mimi naona swala la mama kukusapoti wewe ni gumu kidogo, kwa sababu mama yeye ni mtu wa maombi na wewe umechagua njia ambayo iko tofauti na mama. Huoni kama tunamwonea mama hapo kukusapoti?
Kama ataona anaonewa, acha tu aone anaonewa, ila ni mama yangu na lazima nimwambie. Na siku zote mkubwa anaambiwa akosei, lakini kwenye hili mama yangu anakosea, sababu alitakiwa mimi anisapoti. Aidha hata kama sio yeye kwenda kushiriki tu, hata tu kwa ushauri, kwa vipi, maana tayari kashanisaidia. Lakini anapokuwa ananikataa na yeye ndo mzazi wangu, inakuwa haipendezi.
Okay, sawa. Tunakuja sasa kwa upande wa mama yako mkwe, Mama Hassani. Yeye anaelewa chanzo cha tatizo lako na anajua kwa sababu ya wewe kushirikiana na mtoto wake Hassani. Wewe umekwenda kwa Mama Salama akakuonyeshe dawa za kishirikina. Kwa nini usiende kwa mama yake na Hassani ambaye yeye ndo anajua tatizo lako na anajua chanzo cha ushirikina huo? Kwa nini usifanye hivyo?
Kwa Mama Hassani, sababu Mama Hassani sio kama mpaka dakika ya mwisho mpaka anaaga anaenda huko Ngende na mwanae, mimi nilikuwa naye.
Yes.
Nilichokozana na Mama Hassani mimi ni kitendo cha kukataa kwenda Ngende.
Gende.
Nimekataa kwenda Ngende kwa sababu jinsi nilivyoenda kutumia hizi dawa, nikaambiwa ni wewe ungeenda Ngende, wewe ulikuwa ni wa kutolewa kafara. Yule Mama Hassani alikuwa sio mtu mzuri sana kwangu, kwa sababu tayari ana bifu lake ambalo anatembea nalo ndani ya moyo wake, kwamba Mimi ningeenda kule angemaliza kabisa matatizo ya kuhusiana mimi na mwanae, sababu hata mimi nikiwa na mwanae pia hapendi.
Ana kinyongo.
Kwa hiyo na mimi nikasema basi kama ni hivyo, yeye amchukue tu mwanae sababu ni damu yake, aende naye huko, ila mimi kwa sababu mimi sio damu yake, aniache tu na maisha yangu, nijihangaikie na mimi kimpango wangu niweze nini kupona.
Yes.
Na shoga yangu Mama Salama ndo kanishauri, wewe ukienda huko tu umeisha.
Pona.
Kwa basi na mimi nimemsikiliza kweli, na mpaka leo taarifa kuhusiana na Mama Hasani mimi sina, ila ninavyosikia tu kwa watu bado hawajarudi.
Mm. Yes. Hawajarudi Ngende.
Ehe. Kwa hiyo kama wamerudi tutasikia taarifa zao, ila ninavyosikia bado hawajarudi.
Mm.
Sijui kuhusiana na wao mpaka saa hizi.
Mimi ushauri wangu ni bora tu ungeenda, maana mama mkwe ni mtaalamu. Nakumbuka aliweza kutoa misukule kwa mama Hadija.
Ni kweli, lakini kwa sasa hivi hapana. Kwa sababu tayari ameshatangaza vita, hata yeye alishaitangaza na alishaongea maneno kabla hata hatujaondoka kwamba yeye
Mm. Mm.
anataka tu tupone, lakini yeye kwenye moyo wake bado bifu halijaisha.
Halijaisha kwa.
Sasa huwezi jua ya Mungu mengi, unatakiwa ujiongeze kabla ya.
Mm.
Mimi nimejiongeza.
Na kujiongeza kwake ni kuamua kuachana naye. Mimi nilidhani labda kujiongeza kwake ungetumia tu mtazamo wa mama ule kwenda kanisani, ingekuwa jambo la heri, ingekuwa poa sana.
Mimi nimejiongeza na mfuatisha shoga yangu Mama Salama, basi takalo lisema yeye na mimi nitalisikiliza.
Mm. Kwa sasa hivi ushaamua liwalo na liwe.
Liwalo na liwe, nishachoka. Sana nayeumwa ni mimi, nayeteseka ni mimi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kama vipi liwalo na liwe basi.
Na vipi sasa katika maumivu hayo ambayo yamesababishwa na imani za kishirikina, nini haswa ambacho unakiona kinauma au hakieleweki?
Yaani mimi kinachoniuma sana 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 ni uti wa mgongo.
Mm.
Yaani uti wa mgongo unavuta toka nyuma ya mgongo mpaka yani naumwa, miguu inaweza ikakaa tu ikafa ganzi.
Mm. Mm.
Nikisema niinuke hivi siwezi mpaka nije nishikwe.
Mm.
Kwa hiyo nina matatizo makubwa sana na sijui ataniishiaje.
Na swali moja hapa. Hivi ulifikiria vipi kuweza kuolewa na Msukule, kurudiana na Hasani mume wako, mtu ambaye alikuwa ni Msukule? Ulipata ujasiri gani huo kwa?
Ujasiri nilikuwa nao kwa sababu yule hakuwa ni mtu ni mgeni kwangu, ni mume wangu.
Mm.
Na nilikuwa namhangaikia yeye ili niweze kurudiana naye.
Mm.
Kwa hiyo sikuona kama ni ajabu kwamba yeye alivyotoka vile nikarudiana naye, sababu ni mtu ambaye nilikuwa namgoja kwa hamu. Nilikuwa nimemtafuta kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo sikuona kwamba ni ajabu eti kwamba mimi nishirikiane naye au nirudiane naye.
Mm.
Sasa nilikuwa namuona tu ni mtu kama wa kawaida. Hiyo kusema ni msukule labda mlikuwa mnamuona nyie.
Mm.
Kwa hiyo sikushangazwa sana na hilo kwa kweli.
Unaweza kulala na maiti?
Naweza, na mbona na hata naniliu na historia yangu kabla hata ya kuhusiana na Hasani hii nishawahi kupanga nyumba na nikalalaga na maiti.
Mm.
Mbona na matukio mengi sana.
Ah. Nataka ile ambayo maiti kabisa umeamua ukalala nayo, unaweza?
Hapana.
Na ndio Hasani sasa huyo Msukule mmeo.
Bila kujua siwezi kulala naye.
Mmeo Msukule.
Sio msukule bwana yule.
Okay, neno moja la mwisho tunapoelekea mwisho sasa hivi.
Neno moja la mwisho, mimi kwamba na mtazamo wangu ni ule ule kuhusiana na Mama Salama, mimi siwezi kumwacha Mama Salama kwa sababu yeye ndo mwokozi wangu kwa sasa.
Mm. Ndio. Okay, sawa. Hawezi kumwacha Mama Salama maana yeye ndio mwokozi wake kwa sasa. Ina maana kwamba zile imani za dini amekwisha kuziacha na sasa hivi atakwenda katika imani za kishirikina. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.